Naam, it's official, tumepata stamp au tunaweza kusema kwamba hili jambo ni kama vile limegongelewa muhuri sasa hivi kuhusiana na kolabo au remix ya wimbo wa Komasava, kutokana na kwamba tuliona kwamba Diamond baada ya Komasava kuchezwa na Chris Brown, wakati huo Diamond alikuwa yupo Ufaransa, alishare video hiyo na pia vile vile alitoa shukurani, na hata hapa Bongo pia watu wengi sana walifurahi. Tuliona reaction ya baadhi ya watu mitandaoni wakiwa wamefurahi sana kuona kwamba kijana wao Diamond Platnumz bwana, wimbo wake umechezwa na Chris Brown, jambo ambalo kiukweli ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa wadau mbalimbali hapa Bongo. Sasa baada ya ngoma hiyo kuchezwa, tukawa tunasubiri video. Diamond ametangaza hivi karibuni kwamba video inatoka, then baada ya hapo ni kwamba tukaona kimya kidogo, lakini alizungumza Diamond kwamba ana nyimbo ambayo anataka kufanya na Chris Brown, yani kwamba sorry, alikuwa kuna nyimbo ambayo alikuwa anataka kufanya na Jason Derulo, na kulikuwa kuna watu wengi sana wanasubiri hiyo nyimbo pia, kwa sababu Diamond alionyesha jinsi gani alivyozungumza kwamba kuna ngoma tayari ameshamtumia kwa ajili ya Derulo kutia verse, na watu wengi sana wakawa wanasubiri, japokuwa tulikuwa tunatarajia kwamba itakuwa ni collab ya Diamond na Chris Brown, haikuwa hivyo. Kwa hiyo tumempata Derulo, ndo huyo anayefanya collab na Diamond, na inavyosemekana kwamba ni Komasava remix kwa mujibu wa mambo ambayo yanaonekana. Na hata jana pia zimesambaa video nyingi sana zikimuonyesha mwimbaji huyo maarufu kutoka Marekani Jason Derulo akiwa anacheza challenge ya wimbo huo wa Komasava, jambo ambalo limefanya wadau wengi sana kufarijika tena upya kwa mara nyingine. Ngoma imetoka mwezi wa 4 lakini bado inafanya vizuri na matukio makubwa mpaka mwezi huu hapa wa 7. Ambapo hiyo inaonekana wazi kabisa ni dalili nzuri na inaonyesha kwamba mafanikio ya ngoma hiyo ni makubwa na bado ngoma hii ina potential ya kufanya vizuri. Sasa hapa kuna pages zimeanza kuposti kuhusiana na Jason Derulo kucheza challenge ya Komasava, wakiwa wanahisi kwamba Komasava video inatoka official, lakini pia kuna collab inakuja remix ya ngoma hiyo na Jason Derulo. Lakini pia vile vile kuna wadau wamekuja kuspeculate kwamba kuna possibility kubwa sana kwa mwaka huu hapa 2024 Diamond akawa nominated katika tunzo kubwa kabisa duniani za Grammy, kama the way ambavyo wasanii wenzetu huko kutoka pande tofauti tofauti Afrika walivyopata nafasi ya kuwa nominated katika tunzo hizo. Kama tuliona Tyla, tunaona wakina Davido, kuna wasanii wengi sana kutoka Nigeria kule, Burna Boy, Wizkid wanabeba sana zile tunzo za Grammy, lakini kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki huku bado hatujawahi kunyakua hata moja, lakini magharibi pamoja na kusini mwa Afrika wameshazibeba sana tunzo za Grammy. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba kwa mwaka huu bwana, kuna possibility kubwa sana Diamond akatu represent kutokana na mafanikio ya wimbo huo wa Komasava. Diamond anaweza akatu represent katika tunzo hizo za Grammy. So hapa kuna page wameandika kwamba baada ya star wa Marekani Jason Derulo kuhitaji kufanya kazi na Diamond Platnumz, hatimaye ameshiriki katika dance challenge ya wimbo wa Komasava ambao tokea utoke umefanikiwa ku take over duniani kote, ikionyesha mvuto na ushawishi wa mziki huo wa Diamond Platnumz kimataifa, na hili inamuweka Diamond katika nafasi nzuri zaidi kujishindia Grammy kwa mwaka huu 2024. Wimbo huo ambao umekuwa na mvuto mkubwa na kupendwa na mashabiki wengi umeonekana kuwa na nguvu za kuvuta wasanii wakubwa kimataifa kushiriki katika matukio ya mitandao ya kijamii kama challenge hiyo, kama alivyofanya pia Chris Brown kupitia TikTok. Jason Derulo anayejulikana kwa ngoma zake maarufu kama vile Talk Dirty, Want You to Want Me, What You Say, Wigo na nyingine nyingi, amevutiwa na wimbo huo wa Komasava na ameshiriki katika challenge ya dance ya wimbo huo ambao umependeza mashabiki wengi zaidi. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapa bwana, kuna wadau wanahisi kwamba kuna possibility kubwa Diamond akatuwakilisha mwaka huu katika tunzo za Grammy, ambapo kiukweli itakuwa ni heshima kubwa sana kwa Watanzania kupata msanii wetu pia mmoja Diamond Platnumz kwenda kushiriki au kuwa nominated tu katika tunzo hizo za Grammy ni heshima, kushinda itakuwa ni sherehe. So Diamond pia ameposti bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti dance challenge ya Jason Derulo akiwa anacheza wimbo huo wa Komasava, alafu akaandika pale kwamba bro that's Jason Derulo. Alafu akaandika pale on Komasava dance challenge bro WTF the words can't even explain how happy and grateful I am. See them doing Komasava challenge. Icon got idol.
Alafu akamalizia kusema kwamba dai bwana, hii nyimbo ya Komasava inaweza hata ikamfanya mtu akalazwa kwa clip zake za kushtua ghafla. Umeona jamaa ameandika hivyo. So it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba hata Diamond mwenyewe pia amekuwa excited sana kuona kwamba Komasava Dance Challenge imemfikia mpaka Jason Derulo, na ni kitu ambacho yeye kimemvutia mno, yani amefurahi kupitiliza. Umeona bwana, ni moja kati ya dance challenge kali sana kama unavyotazama hapo, na ni jambo ambalo lime take over the internet leo. Page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapo kuna page imeandika kwamba baada ya star wa Marekani Jason Derulo kuhitaji kufanya kazi na Diamond Platnumz, hatimaye ameshiriki challenge ya wimbo wa Komasava ambao tangu utoke umefanikiwa kushare, ku take over the world sasa hivi duniani kote, ikionyesha kwamba wimbo huo una ushawishi mkubwa sana kimataifa. Huu ni wimbo ambao umekuwa na mvuto mkubwa na kupendwa na mashabiki wengi. Umeona, so wameandika the same thing. So in short ni kwamba hii bwana ni issue ambayo sasa hivi ni imekuwa ndo talk of the town. Watu wengi sana, page nyingi sana leo zimeripoti baada ya kuonekana kwamba Jason Derulo akicheza Komasava Dance Challenge ya Diamond Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo it is what it is. Hata Baba Levo naye pia amefurahi sana. Tumeona Baba Levo naye pia ameposti hiyo video ya Jason Derulo akiwa anacheza wimbo huo wa Komasava, afu akaandika kwamba Komasava to the world, nimetokwa na machozi kwa kweli, my father is a hero, akiwa anamaanisha kwamba baba yake ambaye ni Diamond. Tunajua kabisa kwamba Baba Levo alisema wazi kabisa kwamba sasa hivi Diamond anamchukulia kama baba yake. Kwa hiyo anakuambia kwamba ametokwa na machozi baada ya kuona kwamba Jason Derulo amefanya dance challenge ya wimbo huo wa Komasava. Lakini ukiachana na hilo pia tumeona kuna baadhi ya page kama Wasafi wenyewe pia wameposti leo kuhusiana na nyimbo nyingi ambazo zimefanya vizuri za Jason Derulo. Umeona? By the way, wameposti nyimbo zote ambazo zimehit za Jason Derulo. Na hii ni kuonyesha kuwapa watu attention wajue kwamba huyo Jason Derulo wasije wakadhania kwamba ni msanii mdogo kwa watu ambao hawamfahamu kwamba ni msanii mkubwa. Na ameshafanya mambo mengi tu makubwa huko Marekani. Of course Jason Derulo bwana ni mmoja kati ya wasanii wakubwa tu Marekani, ana heshima kubwa sana huyu jamaa, ameshafanya vitu kibao na ni superstar kiukweli, na tumeona TikTok yake jinsi inavyokimbia. So page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, kuna watu watabisha kwamba huyu sio Jason Derulo akifanya hii dance challenge. Of course sidhani kama kuna mtu anaweza kabisha hiyo. Ni kwamba it's clear kwamba Derulo kweli kwanza kabisa ni kwamba Derulo anafahamiana vizuri tu na Diamond, ndio maana tuliona siku ile Diamond alivujisha chatting zao walikuwa wakizungumza. So unatamani kuona nyimbo nyingine ya tofauti wakifanya Diamond na Derulo, ambapo inasemekana kwamba kuna ngoma, kuna project wanaifanyia kazi sasa hivi. Unatamani iwe ni nyimbo nyingine tofauti au unatamani iwe ni hii hii Komasava remix? Weka maoni yako katika comment section. Na je, unahisi kwamba kweli Diamond anaweza akatuwakilisha kwenye Grammy mwaka huu? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.